To my channel. Mimi ni Binti Juma. Natumai kuwa hujambo popote pale ulipo mpenzi mtazamaji wa channel yangu. Kwanza kabisa ni kushukuruni dada zangu, kaka zangu kwa kuichagua channel yangu na kujisubscribe. Leo mada yangu ya leo namzungumzia mume mwenye tabia mbovu, mume mwenye tabia mbaya, mume mwenye tabia ngumu. Na kwa nini nimzungumzie mume wa design hiyo? Huyo mume nimeamua nimzungumzie kwa sababu before mwanamke aolewe huwa anafunzwa mambo mengi mazuri ya kumfanyia mume wake. Bibi wewe, mumeo mlee hivi, muenzi hivi, mfanyie hivi, mfanyie hivi. Mambo mengi tu mazuri mazuri mwanamke anafunzwa akamfanyie mume wake. Na baada ya ndoa kwa muda fulani huwa mwanamke anaweza kufanya mambo kama vile hayo, lakini wanaojaliwa kuendeleleza hivyo vitu ni wachache. Sasa hao wanaokwama wakashindwa kuendeleza hivyo vitu wanakwamishwa na nini? Majibu utakayoyapata hautategemea hata dakika moja kwamba mume anaweza kuwa sababu ya kumfanya mke asiendeleze kumfanyia mambo mazuri. Na kwa nini haswa huyo mume awe kikwazo cha kumziwia mke kuendelea kumfanyia mambo mazuri, kuendelea kumwenzi, kuendelea kumbembeleza, kuendelea kumchaazia na kumkarangizia? Baadhi ya waume wana tabia nzito, wana tabia mbovu. Baadhi ya waume wana tabia hazibebeki. Hizo tabia hizo zinakuja kumfifiza mwanamke mpaka ile nguvu ya kuweza kumfanyia inampotea. Mume ni chief, mume ni msimamizi, na anaposimama ni mstari wa mbele. Mke husimama kila siku mstari wa nyuma, anamfuata mume wake. Mambo yakishakuwa kama vile hivyo, chifu aliosimama pale mbele inabidi asimame kuwa ni chifu kweli, chifu anayejipenda na kuwapenda watu wake anaowaongoza, chifu anayejihurumia na kuwahurumia watu wake anaowaongoza, chifu anayejithamini na anayewathamini watu wake anaowaongoza, chifu mwenye hekima ya kuweza kuishi na watu wake anaowaongoza. Ikiwa chifu aliosimama pale mbele, msimamizi aliosimama pale mbele ambaye ni wewe mume, ni mume mwenye tabia mbaya, mume mwenye mdomo mchafu, mume mwenye mkono mwepesi mchafu wa kuchapa watu, mume mwenye hasira, mume, kifupi cha maneno, watu wanaowaongoza hawapati salama ya ulimi wake wala hawapati salama ya mkono wake. Mume design kama vile hiyo ni mume ambaye chanzo cha kuleta maafa ndani ya nyumba, maana yeye mwenyewe amesimama upande na wanaoongozwa wana chansi kubwa kusimama upande. Msimamizi aliosimama pale mbele, tabia zake hazipendezi. Kuna chansi kubwa waliosimama nyuma yake wakawa na tabia mbovu vile vile. Mume aliosimama pale mbele, mzulumati anojizulumu yeye nafsi yake na kuzulumu nafsi za anaowaongoza ambaye ni mke na wanaye, huyo ndiye mume anaoleta maafa ndani ya familia zetu. Maana ukitaka mtu akufuate lazima uwe mwema, lazima uwe na huruma, lazima uwe mwenye kupenda. Ukimwonyesha mapenzi mwenzio, ukimwonyesha huruma mwenzio, ukimwonyesha kama unamjali, unamthamini, una bahati kubwa ule mtu akakusikiliza, ukapanda akapanda na wewe, ukashuka akashuka na wewe. Lakini ikiwa wewe ni design ya mume unaotisha ndani ya nyumba, mume unaosimanga masimango hayeshi, mume unaopiga panapo makosa na pasipo na makosa, mume unaofoka kwenye makosa na kusipokuwa na makosa, mume design kama vile huyo Ana chansi kubwa akishuka akashuka mwenyewe, anaowaongoza wakapanda. Ana chansi kubwa yeye akipanda, anaowaongoza wanashuka. Kifupi cha maneno, utakavyoishi na mke wako kwa wema, kwa mapenzi, kwa kumwenzi, ndivyo mkeo atakavyokufanyia mambo watu wa kuadmire, watu wa kuulize tena na tena, wewe na mke wako mnafanyaje? Mbona mnapendana? Utafikiri mmeoana juzi. Hakuna kitu kinaua ndoa zetu kama kufichana. Mumeoana, mnaishi ndani ya ndoa moja. Mumeoana, mnaishi ndani ya ndoa. Mke ana maisha yake na mume ana maisha yake. Mume anajenga mahali mke hajui, na mke anajenga mahali mume hajui. Na nyinyi ni mke na mume. Kuna aliyesema mimi mke wangu hapaswi kujua mshahara wangu, unatoka wapi unaenda wapi, hayamuhusu. Lakini niwaambieni kitu, hakuna kitu kizuri kama kumjuza mke wako kiasi gani umpata mwisho wa mwezi. Hapo utampima kama ni muungwana au kama si muungwana. Hapo utamjua mke wako kama kweli ana nidhamu au hana, kwa kumkabidhi nini? Mshahara wako. Umpokee 500,000. Mke wangu, hiki kiwango tunalipia nyumba, tunalipa bili zetu hivi na hivi hivi na hivi, kumbaki 200,000. Hizi 200,000 zilizobaki mke wangu, kesho kesho kutwa mtu huwezi kujua kumtokea nini. Hii pesa ni pesa ya akiba, kukitokea dharura tusiaibike mke wangu. Mke anajua mbele nyuma hakuna nyingine pesa zaidi ya ile pesa ya akiba. Unafikiri mke kama vile huyu kesho ataenda kutungua vitu vya watu 600,000 akuletee madeni? Hawezi. Unafikiri mwanamke kama vile huyo kesho kaka zake watakuja kumwambia, mwambie shemeji tuna shida ya 200,000, huyo ujumbe utafika kwako? Haufiki, kwa sababu anajua uchumi wako mbele na nyuma. Atamwambia kaka yake, mambo ya shemeji yako kusema kweli si mazuri kabisa, mambo ya shemeji yako si mazuri, hizo pesa hakuna, hakuna kabisa. Lakini ikiwa wewe ni design ya mwanaume, mke anakuomba nataka 200,000 unampa, nataka 50,000 unampa, hajui uchumi wako unaanzia wapi unaishia wapi. Kila atakayeleta shida itakufikia. Mama alikuwa anasema hivi anahitaji 200,000, alafu rafiki yangu mume wake kamnunulia nguo na mimi nguo zangu ni kama vile zinaisha na mimi nitaka hizo nguo. Maisha ya mtu anozungumza na mke wake kuhusu kipato chao na maisha ya mtu asozungumza kipato chake na mke wake ni maisha mawili tofauti. Tunafichana juu ya nini? Kweli sometime mume hataki mke ajue kipato chake, ataanza oh, nataka hivi nataka hivi. Lakini kawaida mke akiwa nataka hivi nataka hivi, hivyo vitu huwa anavifanya kwa sababu hajui kipato chako. Anakuomba tu hata milioni anaomba kwa sababu hajui hata unapokea 200,000. Lakini mke wako akiwa anajua mshahara wako ni 200,000, hawezi kukuomba kitu cha 300,000 kwa sababu anajua kama mshahara wako hata haufiki huko. Au kwa mfano mume mwenye kumpiga mke wake, maisha yake hayatafanana na maisha ya mume anombembeleza mke wake. Wewe mke wako kenda sokoni kachelewa, kumjuza kama kachelewa, ngumi, viboko, mateke. Rafiki yako mke wake akichelewa sokoni, anambia switi, njaa inaniuma, umechelewa mpenzi wangu, mbona si kawaida yako? Sorry mume wangu, acha nikaange kaange mbio mbio mume wangu, ugomvi umeisha. Hawa watu wawili ni watu wataishi maisha tofauti. Huyu mke wake akikosa Na huruma. Akirudi kutoka kazini amechoka, hivyo mke wake ataruka kwenye kochi kwenda kumpashia maji ya mkande. Utashangaa, kumbe mapenzi, kuenzi, kujali, mume anomjali mke wake ni miongoni mwa mambo yanayomfanya mke kuota mbawa kwa ajili ya kumfanyia mume wake mambo mazuri mazuri. Tena anabuni kila siku, nimfanyie nini mume wangu sijamfanyia, nimfanyie nini mume wangu sijamfanyia, vitu vizuri vizuri. Na karaha, ubahili, kufichana, kuchiti, mambo ya ajabu ajabu, mabaya mabaya unaomfanyia mke wako yanamuuziuzi every single day, ni miongoni mwa mambo yanayomfanya mke hata urudi mguu mvunjwa. Pole yako mume wangu kama hahusiki, kwa sababu wewe kama mume unamuonesha kama yeye maumivu yake wewe hayakwambii kitu, mahitaji yake hayakwambii kitu. Mkeo ndani ya maisha yako amkakaa kama kitu kitu. We na yeye uhusiano wenu ni kama mchunzi wa jela na mfungwa. Mke design kama huyu, rudi unchoka, untakufa. Nguvu za kusimama pashe maji sio ya kukande hakuna. Una matatizo, muda wa kuja kukuliwaza hakuna. Hivyo vitu havimuingii, kwa sababu wewe na yeye mnaishi ndani ya hiyo ndoa. Wewe una maisha yako mule mule na yeye ana maisha yake mule mule. Mume anomsimanga mke wake, oh, wewe nimekuoa wewe, kwenu ulikuwa mwembamba kama ukuni, umfika hapa umenenepa, unakula vizuri wewe. Au moja mbili tatu, wewe unaniletea mchezo mwanamke, wewe nitakupa talaka wewe. Tena ninakuacha asubuhi, jioni naleta chuma kipya. Kauli chafu kama vile hizo zinamfanya mke ajiandalie kuachika. Katika kujiandaa kwake anatengeneza maisha ndani ya hiyo ndoa yenu, anatengeneza maisha yake, wewe mume huyafahamu. Anacheza vikoba, anaweka pesa zake mahali, wewe huna habari. Yanajiandaa siku ukimtimua na mfuko wake wa rambo, anaondoka bila hata kupiga kelele, kwa sababu kishajeka tayari. Mke anaoishi na mume wake, kukitokea ugomvi au mzozo, mume anampoza mke wake, mke wangu nakupenda sana, kukukosa maishani mwangu mimi siwezi. Mke anapaswa kuelewa kama hapa mimi kwa mume wangu, mimi na yeye tuna safari naye ndefu tu. Sasa kuna umuhimu mimi ni muenzi, nimlee vizuri, nimbembeleze, nimkunakune, nimfanyie mambo mazuri mazuri. Msimamizi ndani ya ndoa ni wewe mume. Hivyo utakavyoishi na mke wako kwa mapenzi ya hali ya juu, kwa kumdekeza, kwa kumwenzi, kwa maneno mazuri, si maneno ya kumsimanga, si kumtishia kumwacha kila siku. Unamuonesha mke wako kama wewe na yeye mmeoana ni kufa na kuzikana. Una chance kubwa ndani ya ndoa yako kuenjoy ikiwa ulibahatika kuoa mke muungwana. Na mume ambaye ni baba masimango, ni baba wa kutishia talaka kila muda, ni baba wa kadogo, hasira zimepanda, ngumi zimeruka, mume wa tabia ngumu, mume wa tabia mbovu, michepuko kushoto kulia.
Ndo mume huyo anomfanya mke kukosa nguvu za kumfanyia mambo mazuri, alafu baadaye ati anashangaa, mke wa fulani mimi namtazama hivyo anamuenzi mume wake, mimi nipotea njia. Kumbe wewe ndo ulompoteza njia mke wako. Na ikiwa mume wewe unaona ndani ya maisha yako mke wako ni mwenye kukutia misukosuko, mke wako ni wa hakujali, hakuthamini, anakufanyia maajabu, unaweza ukakaa chini ukajichunguza, huenda wewe ndiye unayemsababisha mke wako kuwa na tabia mbovu mbovu kama vile hizo. Kifupi cha maneno ni kadiri na kujitahidi. Wanaume wenye tabia mbovu, wenye tabia nzito, wenye tabia ngumu, mujitahidini hivyo vitu muviache, haviwapendezi, haviwapendezi na vinawakosesha mambo mengi tu. Leo niishie hapa, kesho kesho kutwa tena kwa mada nyingine tena. Bye bye.